Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kutekeleza yale aliyoamrisha na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu Waislamu, mwalimu bora ni yule ambaye baada ya kufundisha huwa anatoa maswali, lakini baada ya wiki huwa anatoa zoezi, na baada ya mwezi huwa anatoa majaribio, na baada ya muhula anatoa mitihani, na baada ya mwaka anatoa mitihani. Na mitihani huwa inapima vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza, mwalimu anampima mwanafunzi juu ya kumbukumbu zake, yale anayofundishwa anayakumbuka au kile anachofundishwa hakumbuki. Lakini jambo la pili, mwalimu huwa anapima uelewa wa mwanafunzi. Je, mwanafunzi huyu anaelewa? Kuna tofauti ya kukumbuka na tofauti ya kuelewa. Mfano, mtu ukimfundisha hesabu 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, 4 jumlisha 4 8. Ukimfundisha na akaweza kujibu maswali haya, huyu ana kumbukumbu. Sasa unakuja kumpa swali kwamba 1 jumlisha 2 ngapi, na yeye hujamfundisha ile. Kama anauelewa mzuri atasema 3, wakati wewe ulimfundisha 1 jumlisha 1, 2 jumlisha 2. Kwa mwalimu mzuri huwa anapima kumbukumbu za mtu na anapima uelewa wa mtu. Na baada ya kumpima mwanafunzi huwa anapewa malipo. Malipo yanaweza kuwa hisia, kitu kinachoshikika, au malipo yanaweza kuwa maanawia, kitu kisichoshikika. Hisia ni kumpa mtu labda shilingi 10 kwa kuweza kujibu maswali. Hiki ni kitu kinachoshikika na wengi tunapenda sana hivyo. Lakini maanawia ni kumwambia sasa umetoka daraja hii unakwenda daraja ya pili. Ulikuwa hesabu zako mwisho 100, sasa tutakufundisha kuanzia 100 kwenda mbele, kwa sababu hatua hii umeivuka. Kwa hiyo unakuwa umemlipa pale, japokuwa kile ulichomlipa hujampa. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo inahusu mitihani, al-ibtilau fil Islam, mitihani katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, al-ibtilau, mitihani ni nini? Ni kutaka kufahamu hali ya mtu unayemtahini kwa jambo ambalo ni zito kidogo, kulifanya au kuliacha, ili kupitia jambo hilo mtu aweze kulipwa. Ndio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatupa mitihani, kwenye ile mitihani ili tuweze kulipwa. Ndugu zangu katika imani, neno ibtilau lina maneno yanayofanana yaliyotumika katika Qur'an. Kwa mfano, alfitna. Alfitna ni mtihani. Neno fitna ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vingine mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni majaribu.
Ukiwa na mali, mali ina haki zake kutoa, kuna namna ya kutumia mali. Kwa hiyo mali ni mtihani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu qadama almu'min, haitatoa mtu, hatatoa unyayo muumini siku ya Kiyama, hata yusalu an arba'a, mpaka aulizwe mambo manne. Miongoni mwa maswali ataulizwa an malihi, min aina iktasab wa fima anfaqta, min aina iktasabta wa fima anfaqta, mali uliipata vipi na namna gani uliitumia mali yako. Kwa hiyo innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Lakini vile vile neno jingine lina maana mtihani, musiba. Katika Qur'ani imekuja neno msiba likiwa na maana ya mtihani. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Pindi watakapopata msiba wanasema inna lillahi, pindi wanapopata mtihani wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini neno jingine lenye maana ya mtihani atamhisu. Tamhisu nao ni mtihani. Mtihani vipi tamhis? Unaweza mtu kumpa mitihani kwa lengo la kumtengeneza. Kwa mfano, umemfundisha kuendesha Land Rover, lakini siku nyingine ukampa Mark II, ukampa gari ambayo hajawahi kuendesha. Unataka aendeshe endeshe gari mchanganyiko ili apunguze kutojua kwake. Mtihani wa namna hii unaitwa tamhisi. Lakini vile vile kuna mtihani unaitwa ikhtibari. Ikhtibari pia ni mtihani, lakini mtihani ule ambao unataka kutolewa matokeo. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu al-ibtilau fil islami, mitihani katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani katika Suratul Qalam aya ya 18, inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika sisi tuliwatahini, tumewatahini wao kama tulivyowajaribu watu wa bustani. Kuna mzee mmoja alikuwa na bustani yake kule Yaman, na alikuwa kila anapovuna anachukua mazao kuwapa maskini. Alipokuwa amefariki na akawaonesha watoto wake. Alipofariki watoto wake wakaona, waliporithi lile shamba ambalo baba yao alikuwa anatoa mazao kuwapa maskini sehemu ya kile anachovuna. Wale watoto wakaona, mzee huyu mjinga, unawezaje kuwapa watu bure hali ya kuwa hawajafanya kazi? Kwa hiyo wao hawakutaka kutoa kama alivyotoa baba yao. Mwenyezi Mungu anasema inna balawnahum, hakika sisi tumewajaribu wao, kama balauna ashaba aljanna, kama tulivyowajaribu watu wa bustani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am aya 165, anasema warafa ba'dakum fawqa ba'dhin darajat liyabluwakum fima atakum. Mwenyezi Mungu anasema na tumewanyanyua baadhi yenu kwa wengine madaraja, liyabluwakum, ili tuweze kukujaribuni, kupeni mitihani, fima atakum, kwa kile tulichowapa.
Ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye amepewa vitu vikubwa, mathalani amepewa ilmu nzuri au amepewa mali, akuchukia tu kwa sababu ya ilmu ile, ni mtihani. Mwenyezi Mungu kumpa yule asikupe wewe ni mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisai aya ya 6, Mwenyezi Mungu anasema wabtalu liyatama, wajaribuni mayatima. Mtoto yatima, kwa mfano ndugu yako amekufa, amekuacha na mayatima wadogo, alafu akakuacha na mali, ukawa wewe ndio unawalindia wale watoto. Usiwape mali zao wakati bado wadogo, endelea kuzitunza, na kabla ya kuwapa unatakiwa uwajaribu kwa mafundisho ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtalu liyatama hata idha balaghu rushda, wajaribuni mayatima mpaka muone wamefikia kuweza kuisimamia mali. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha neno ibtilau, neno mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile katika Suratu Safati aya 106 anasema inna hadha lahuwa albala'u mubin, anasema hakika katika hili kuna mtihani mkubwa. Bado Mwenyezi Mungu anatumia neno ibtilau kutuonyesha mitihani ndani ya Qur'ani imetajwa. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuangalia Mungu alivyozungumza mitihani katika Qur'ani, sasa twende katika kuna tofauti baina al-ibtilau wal uquba. Ndugu zangu katika imani, unaweza kuwa na matatizo ukasema huu ni mtihani, na inawezekana ukawa na matatizo ikawa ile ni adhabu, sio mtihani. Kama tunavyojua kwamba mtihani huwa anapewa mtu baada ya mafunzo na adhabu mtu huwa anapewa baada ya kukosea. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa mtu ukimwi, mmoja ikawa ni mtihani na mwingine ikawa ni adhabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa mfano, mtu amepata mtihani ndani ya ndoa ya halali, amepata ugonjwa huu, basi huu ni mtihani, kwa sababu yeye hakuchepuka wala hakufanya vurugu yoyote ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kapata matatizo haya, huu ni mtihani. Lakini mwingine anaweza kuwa kaupata pamoja na kuwa ana stara, Mungu kishampa stara, akachepuka akenda nje, hatimaye akapata matatizo hayo. Hatuiti kwamba amepata mtihani, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwadhibu kutokana na fujo zake. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma asabakum min musiba illa bima kasabat aydikum wa yafu an kathira, hayakupateni matatizo mengi yanayokupateni nyinyi isipokuwa kwa kile ilichochuma mikono yenu. Hata hivyo Mungu anasamehe mengi. Kuna watu wanafanya fujo, wanatoka nje ya ndoa, lakini bado wazima. Mwenyezi Mungu anasema ma asabakum min musiba illa bima kasabat, ma asabatkum min musiba illa bima kasabat aydikum, hampati matatizo mnayoyapata isipokuwa kwa kile ilichochuma mikono yenu. Wayafu an kathira, hata hivyo Mungu anasamehe mambo mengi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna tofauti baina ya mtihani na kuna tofauti baina ya adhabu. Yule mwenyewe aliyopatwa ndio anajua kwamba hapa Mungu ananiadhibu na hapa Mungu amenipa mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya 155, wala nabluwannakum bishai'in minal khawf wal ju'i Wa naqsin min al-amwali, tutakujaribuni bishaiin, kwa kila kitu, min al-khawf, kutokana na hofu, waljui, na njaa, wa naqsin min al-amwali, na kupungukiwa mali, wal anfus, na vile vile kufiwa, wathamarati, na kupungukiwa mazao. Mwenyezi Mungu akasema wabashiri sabirin, basi wape habari njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi wanapopata mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sisi tutarejea. Hotuba yetu tumeanza na sehemu ya kwanza, nini maana ya mtihani? Tukaja sehemu ya pili, maneno mengine yenye maana ya mtihani. Baadaye tukaangalia Qur'ani inasemaje kuhusu mitihani. Mwisho tukamalizia katika hotuba ya kwanza tukazungumzia tofauti ya mtihani na adhabu. Katika hotuba ya pili tutaangalia vipengele vifuatavyo. Kipengele cha kwanza tutaenda kuangalia aina za mitihani. Baadaye tutakuja kuangalia hikma ya mitihani, na mwisho tutaangalia mtu akipata mitihani afanye nini ili atoke kwenye mtihani.